MUNGU HUWAPA NEEMA wanyenyekevu. Mungu anapingana na wenye kiburi, na ndio hicho shetani anakitumia kiburi kutufanya tusipate yale mambo ya Mungu ambayo amepanga kutufanyia zaidi na zaidi. Pale maandiko yanaposema kwamba wewe mwanadamu nimekutendea mema, na haya ya mbele aliyokuambia kwamba ninataka uyafanye haya, kuwa mtu wa haki, wa rehema na unyenyekevu, anamaanisha hivi: hayo mambo ukiyafanya, yale mema yatazidi, yatazidi tena, yatazidi tena, yatazidi mpaka utakufa, yatazidi na vizazi vyako yatazidi na kuzidi na kuzidi na kuzidi. Hizo zidi ambazo mimi siwezi kuzimaliza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia unyenyekevu. Unyenyekevu ndio mlango wa neema, kibali na baraka. Unyenyekevu ni mlango wa vitu vingi katika maisha yetu. Unyenyekevu utakufanya uishi maisha ambayo hukuwahi kuyawaza toka unazaliwa. Unyenyekevu utakufanya uishi maisha ambayo tofauti na historia ya familia yenu. Unyenyekevu. Yesu alipewa jina kuu lipitalo majina yote kwa ajili ya unyenyekevu. Ni sawa, alikuwa mwana wa Mungu, alikuja duniani, lakini asingekuwa mwaminifu, asingekuwa mnyenyekevu. Tunajua Mungu alivyokuwa anadili na watu ambao sio wanyenyekevu. Sijui angefanya nini kwa huyu mwana wake. Lakini Yesu alikuwa mnyenyekevu. Anasema akapewa jina kuu lipitalo majina yote. Kilichomfanya ni unyenyekevu. Unyenyekevu. Kwa kuna kazi ya kufanya. Kuna kazi ya kufanya. Hatujazaliwa wanyenyekevu, hatujazaliwa wenye haki. Na ndio maana Yesu alitumwa kuja kutuunganisha tena, turudishe mahusiano yetu na Mungu. Unyenyekevu, unyenyekevu. Mathayo 11 mstari wa 29. Mtu akiwa mnyenyekevu anakuwa mpole. Ule unyenyekevu wenyewe ule, bila ule, sio ule wa kuiga. Mtu akiwa mnyenyekevu anakuwa mpole. Yesu alikuwa mpole. Kwa hiyo Yesu alikuwa mnyenyekevu. Nataka tujifunze hapa unyenyekevu kwa Yesu. Sasa hivi wakati Yesu tayari hayupo, tunatakiwa tuendelee kuwa wanyenyekevu. Aliishi na sisi kama kielelezo, kama mfano. Ukisoma habari, alikuwa ni Mungu, lakini hakuona ule uungu kama ni kitu cha kushikamana nacho. Alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa kama mwanadamu. Yesu alikuwa mnyenyekevu. Yesu alijishusha. Yesu alijishusha akawa wa kawaida sana. Akakaa na maskini, akakaa na makahaba. Kwa jinsi ya uhalisia Yesu alivyokuwa, hakustahili kukaa na wale watu. Ni kwa sababu ya unyenyekevu. Kwa jinsi Yesu alivyokuwa, hakuna mtu angeweza kumpiga hata mjeredi, hakuna mtu hata angeweza kumkamata. Kama unakumbuka, kuna kipindi wakati wanamfuata wakauliza kundi hapa, Yesu yuko wapi? Akasema ni mimi hapa. Kuna wakaanguka. Yaani ile ni hali yake halisi, ile ndo hali yake sasa asili. Mara ya pili tena, Yesu yuko wapi? Ni mimi, wakaanguka. Sasa Yesu angekuja duniani na ule uunguungu wake na kwamba mwana wa Mungu nini, yaani hakuna mwanadamu angeweza hata kumsogelea, wala mapenzi ya Mungu asingeatimiza. Lakini Yesu alijifanya hana utukufu wakati anao. Alinyenyekea akawa mtii mpaka mauti. Lakini kwa uhalisia huwezi kumuua Mungu. Mungu huwezi kumuua. Yesu ni Mungu mwana. Alinyenyekea, akanyenyekea, akanyenyekea, akawa wa kawaida mpaka wakawa wanambeza, na uwezo wa kuwajibu alikuwa nao. Alikuwa na uwezo hata wa kupotea tu, lakini alijinyenyekeza ili aweze kumpata mwanadamu. Akanyenyekea ili aweze kutupata mimi na wewe, ili lile kusudi ambalo Mungu amemkusudia hapa duniani liweze kutimia.